Habari kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrend na kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni habari ambayo inamhusu mzee baba Harmonize Konde Boy. Sote tunajua kwamba Harmonize kwa sasa hivi yupo Burundi na ameenda kule kwa ajili ya show. Sasa jana baada ya kufika kule aliweza kufanya interview na waandishi wa habari wa huko Burundi na aliweza kufunguka vitu vingi sana ambavyo mimi au wewe tulikuwa hatuvifahamu. Sasa kulikuwa na stori ambazo zilikuwa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na mtu ambaye aliongea haya maneno alikuwa ni Karima Story. Aliweza kusema kwamba Harmonize bado hajamalizia deni ambalo anadaiwa na record label ya WCB baada ya yeye kuvunja mkataba wake. So unajua tena baada ya kuvunja mkataba Harmonize aliweza kufanya interview pale Clouds na kusema kwamba record label ya WCB inamdai milioni 500, au sio? Lakini Karima Story alikuja kukanusha na kusema kwamba record label ya WCB Harmonize inamdai milioni 800. Sasa sijui haya maneno yaliyapata wapi, lakini Karima Story anasema kwamba kutokana na utafiti wake, uchunguzi wake yeye kama mbea, alikuja kugundua kwamba Harmonize alidanganya. Kwa hiyo anadaiwa milioni 800. Na milioni 800 zile alilipa milioni 500, au sio? Ambazo milioni 500 zilikuwa zinapatikana kwenye Zoom Production. Ile kampuni Karima Story anasema kwamba mke wake ambaye ni SARA, mke wake Harmonize, kwenye ile kampuni alikuwa amewekeza milioni 500. So Diamond Platnumz ikabidi achukue zile milioni 500 kutoka kwenye ile kampuni. Kwa hiyo Zoom Production ikabadilishwa ikaitwa Zoom Extra. Manake ni kwamba Harmonize kashajitoa kwenye ile kampuni. Kwa hiyo kampuni ya sasa ipo chini ya uangalizi wa Diamond, au sio? Sasa milioni 500 ndo za ambazo Harmonize alizilipa. Karima Story akasema kwamba Harmonize bado anadaiwa milioni 300 na record label ya WCB, ndio maana hana uhuru wa kupiga nyimbo. Lakini jana Harmonize ameweza kufanya interview na ameweza kuulizwa kuhusiana na sasa hivi umiliki wa nyimbo, kwa sababu Harmonize hawezi kumiliki zile nyimbo, kwani hawezi kuwa huru kufanya vitu vyake vyote ambavyo alivipata akiwa ndani ya record label ya WCB pasipo kulipa hela yote, au sio? Sasa jana ameweza kuulizwa, bwana vipi bwana, umeshalipa deni lako lote? Kwa sababu tunasikia sikia bado unadaiwa. Harmonize kitu ambacho alikijibu ni kwamba ameshalipa kila kitu, yani kashalipa kila kitu, na akadai kwamba sasa hivi yupo huru kutumia nyimbo zake zote ambazo alizipata akiwa ndani ya record label ya WCB, vile vile kutumia vitu vyake vyote ambavyo alivipata akiwa ndani ya record label ya WCB. Kama wewe ni mfuatiliaji wa show mbalimbali za Harmonize utagundua kwamba kipindi Harmonize ameweza kutoka katika record label ya WCB, kwenye show zake zote alikuwa ana perform tu ngoma ambazo alizirekodi akiwa nje ya record label ya WCB, ambazo alizipata akiwa ndani ya record label ya WCB alikuwa hazigusi kabisa, kwa sababu akizigusa tu anakuwa manake amevunja mkataba, au sio? Ya amevunja yale masharti ambayo walipeana, kwa sababu mkataba unasema kwamba mpaka atakapolipa pesa zote ambazo anadaiwa, basi ndo atakuwa huru kutumia kila kitu ambacho alikipata akiwa ndani ya record label. Kwa hiyo baada ya kutoka akalipa ile milioni 500, ndo akapewa akaunti yake ya Instagram, lakini pia akapewa akaunti yake ya YouTube. So unajua zile akaunti zile amezipata akiwa ndani ya record label, au sio? Harmonize ameingia pale hana Instagram, hana akaunti ya YouTube, kwa hiyo zote zile alizipata akiwa ndani ya record label. Unaona? Kwa hiyo baada ya kulipa zile milioni 500 akapewa hizo account, manake akoa ndio maana akatoa ile ngoma ya Uno akaiupload kule kwenye account yake ya YouTube, au sio, ya Harmonize. Vile vile bado akawa anatusanua vitu mbalimbali kupitia account yake ya Instagram. Kwa hiyo inaonekana ni kwamba alilipa hilo deni, lakini bado alikuwa hajamalizia ile milioni 300 kutokana na maelezo ya Karima Story kwamba alikuwa hajamalizia ile milioni 300, ndio maana alikuwa bado hajaanza kutumia nyimbo zile ambazo alizipata akiwa ndani ya record label, au sio? Lakini kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba nyimbo zile anazipiga zote. Kama umefuatilia show ambayo alifanya kule Mbeya, lakini pia akaja akafanya show pale Sumbawanga, alipiga ngoma zote ambazo alizipata akiwa ndani ya record label ya WCB. Mimi ndo mwanzo wangu wa kumuona Harmonize anapiga show ngoma zote. Nikaanza kushangaa, kumbe Harmonize sasa hivi anapiga show ngoma zote. Okay, unaona? Kwa hiyo mwenyewe nilikuwa bado sijasanuka hilo, au sio? Lakini baada ya kumuona kwamba Harmonize anapiga ngoma zote kwenye show, maanake ana perform ngoma zote, nikajua kabisa moja kwa moja kwamba hapa hamna tena kesi, yani kila kitu kasha clear. Karima Story anasema kwamba mtu ambaye alimshawishi Harmonize kuweza kujitoa katika record label ya WCB si akili yake, si mama yake, wala si baba yake, si marafiki zake, bali ni mke wake ambaye ni SARA.
Karima Story anasema kwamba pesa ambayo anayo SARA ni pesa ndefu sana, yaani hata robo Harmonize hawezi kuingia kwenye pesa ambazo anazo SARA. SARA ni mke wa Harmonize, au sio? Na watu wanasema kwamba SARA bwana ndo ambaye kwa namna moja au nyingine endapo Harmonize akipotea watamlaumu yeye, au sio? Na sasa hivi kidogo anaanza kumtupia lawama kwa sababu kidogo moto wa Harmonize si kama ule ambao alikuwa katika record label WCB. Si kabisa, yani sio kabisa. Vile vile kwenye hiyo interview ambayo ameweza kufanya huko Burundi ameweza kusema kwamba yeye binafsi hana tatizo lolote lile na record label ya WCB. Hana tatizo kabisa kabisa kabisa. Yaani kama kuna mtu labda anahisi kwamba Harmonize ana tatizo na record label ya WCB, binafsi anasema kwamba hana tatizo kabisa. Yaani wako poa kabisa. Yaani kila kitu kinaenda poa, kila kitu kinaenda mwake mlua, au sio? Ya, anasema kwamba wale ni familia yake, itazidi kuwa familia yake, watafanya mziki pamoja, walianza pamoja, watamaliza pamoja. Walianza pamoja, watamaliza pamoja. Kwa maneno hayo ya Harmonize inaonekana kabisa kwamba licha kwamba kwa sasa hivi yupo katika management yake tofauti, record label yake tofauti, lakini bado anawarespect sana familia ya WCB kwa sababu ndo iliyomtoa, au sio? Yaani tukatae tukubali, twende mbele turudi nyuma, lakini Harmonize WCB ndo iliyomtoa. Tusingemfahamu Harmonize pasipo Diamond Platnumz. Ndio maana hata mwenyewe aga anamappreciate sana. Anasema hata siku moja hatokaa hajamvunjia heshima Diamond Platnumz. Ukizingatia kwenye ngoma yake ya Uno amemtaja Diamond, au sio? Lakini pia kulia kushoto amemtaja pia Diamond, au sio? Lakini anasema kwamba tupigeni kazi bwana, maneno maneno majungu tuache kule. Anasema kwamba yeye mtu ambaye alimuonesha jiji, ambaye alimleta mjini ni Diamond, kwa hiyo hawezi kumdharau, au sio? Ni maneno ambayo Harmonize kila siku aga anayasema na watu wanasema kwamba yeah, mtu anatakiwa ukumbuke nyuma bwana. Ukipata nafasi si kwamba eti usikumbuke ulipotoka, lazima ukumbuke nyuma, sawa eh? Na Harmonize sasa hivi anaonekana yeah, anawakumbuka sana nyuma, si kwamba anadharau nyuma alipotoka. Rayvanny Vanny Boy anasema kwamba Harmonize walikuwa wanamsupport sana pale nyuma, pale awali kipindi anatoka katika record label ya WCB, alipotoa ngoma yake ya Uno, WCB ilimsupport sana, ilikuwa inampa nini connection na nini, lakini kwa sasa hivi haimsupport kwa sababu anatoa nyimbo za vijembe, na vile vijembe watu wanatafasiri kwamba ni kama vile anipondea record label ya WCB, yani anapondea alipotoka. Rayvanny anasema kwamba Harmonize bwana aliniuze sana baada ya kusema kwamba eti sisi tulipoenda kufanya show kule Mbeya, mimi na Diamond Platnumz tulifanya muhadhara, au sio? Yeye anasema yeye ndo alifanya show akalipia na nini, kwa sababu Rayvanny kule Mbeya alienda kufanya show, lakini ile show haikuwa na kiingilio. Kwa hiyo Harmonize aliona kama wameenda kufanya sijui muhadhara sijui nini, au sio? Lakini yeye ndo ametoa show, amefanya show na watu wametoa pesa na nini na vitu kama vile. Lakini Rayvanny, Harmonize na wasanii wote wa record label WCB, Harmonize anasema kwamba wako poa kabisa. Dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na hii story ambayo Harmonize ameweza kutusanua leo. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Chao.